Habari zenu warembo.
Salama.
Naona mpo mnarembeshana.
Kawaida.
Umependeza dada.
Asante.
Mungu anajua kuumba.
Uzuri nao pia unachangia.
Kweli eh? Wakati naingia kama nimestuka hivi. Maanake nimekutana na kifaa kizuri. Nimekutana na mtoto kwanza white, mtoto na jicho lako. Naamini hata ukiinuka hapo kidogo mashallah ulikoumbika.
We kaka.
Si unaona hata cheka cheka yako. Yaani ukicheka una vidimpozi fulani vile vya mbali. Unajua mimi nasema yani kuna watu duniani wameumbiwa waishi sehemu nzuri. Anayekumiliki anafaidi sana.
Kwa sifa hizo kakaangu, kama namba ya simu wala huwezi kupata.
Oh. Ah. Vizuri, ila hizo namba zako za simu katika simu yangu. Ni sasa tunakuchukua mataka kwenda kuweka juu ya kitanda. Nilikuwa sina nia na dhamira hii, bali tu nilikuwa nakusifu kwa sababu ulikuwa unastahili hizo sifa, lakini ondosha mawazo hayo kabisa kwangu. Happy.
Abe,
Uliniambia nini na nini hamna?
nilikwambia dryer imeharibika na rasta.
Dryer imeharibika na rasta. Na lile la kuosha au lile basi.
Wewe inabidi ulete.
Au umegairi la?
Hapana.
Basi hivyo vingine mimi nimepiga simu pale, nimeambiwa vitakuwepo, lakini pia nimeambiwa niende mwenyewe nikahakikishe. Sawa eh? Kwa hiyo nitaenda pale nitahakikisha na simu iache on. Sababu nikienda pale nitaka nichukue video call nikuonyeshe kama ndivyo vinavyostahili ili mradi vije muda sio mrefu. Sawa? Kwa hiyo usije kazima simu yake nakujua wewe.
Na
Ila hizo hela za rasta nitakupa kabisa. Si ulisema bei gani?
300,000.
Kwa hiyo utafanya hivyo, alafu baadaye mimi kama saa 10 nitarudi. Sawa?
Ah.
Shoga yangu, huyu ndo bosi wako?
Ndo bosi wangu.
Mbona fanani?
Ndo alivyo.
Ila namba yake ya simu.
Wewe umekataa mwenyewe hapa.
Hapana, nataka tu nimwombe samahani. Yaani sikumdhania na jinsi alivyo.
Samahani ya nini?
Kweli usiyemjua usimdharau.
Limekushuka dada au?